Akitaka kuingia kwenye gari, ile gari kwanza lazima izungukiwe, inani inyunyiziwe. Yesu alisema tufanye hivi. Hayo ninyi mnayatoa wapi? Ninyi mnashabikia hayo? Tulieni kwa Yesu. Tulieni kwa Yesu, nasema. Tulieni kwa Yesu. Biblia inasema taingia mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi.
Amen.
Wengine wamepigwa. Tunao Wakuria huko, wengine wanapigwa mpaka wananyang'anywa miji. Wengine wanakatwa na mapanga. Kwamba waache wamwache Yesu, lakini wamesimama. Niye wenyewe Biblia inasema hamjafanya vita kwa njia ya imani hata kiasi ya kumwaga damu. Baba, lakini Biblia inasema hivi bure. Kumpa Yesu maisha yako ni vita. Kuachana na wachawi wenzako ni vita. Kuachana na wawangaji wenzako ni vita. La sivyo unanyang'anya watoto. Wanaroga mpaka wanakwisha wote. Kama imani yako itatindika, unamalizia watoto. Kwa hiyo simameni imara na imani yenu hii. Ukiwa na imani hata mtoto mmoja hawezi kuondoka. Hata kama wawangaji uliokuwa nao wamekuja wote na wamechukua na wengine kutoka Nigeria, hakuna kitu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hiyo imani yetu inaangusha milima, inaangusha nguvu za giza zote. Haleluya. Zinaangusha kila kitu. Kwa hiyo simameni kwenye imani ya Yesu. Unaelewa na jamaa? Bebeni kazi ya Mungu. Malizia mstari wa 23. Hebu soma baba.
Walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa,
Walipokwisha kuwachagulia wazee kila kanisa
na kuomba pamoja na kufunga,
na kuomba pamoja nao na kufunga,
wakaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
Wakaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Sema amen. Na leo hii tunamweka huyo kijana katika mikono ya Bwana tuliyemwamini.
Amina.
Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna mambo mengi. Naomba mengine niache tu nisiendelee na kitabu kingine. Ninyi nyote mnaelewa, na nafikiri kazi nayo tunayokuja kufanya ni moja kwa ajili ya kubarikia mtumishi wa Mungu. Huyo ni mtumishi tumekuwa naye miaka mingi, tumeona imani yake, amevumilia mengi na ameendelea. Tunaomba sasa Kiraba na mke wako, hebu sogea hapo mkae hapo. Na kabla ya mambo yote, kabla sijarani yenge, kaeni mkaeni kwenye kiti. Kabla ya mambo yote ni hivi, mna taji za maua za kuwavalisha au ni vigelegele tu ndio mnavyo? Haleluya.
Amen.
Tukibariki mtu tumbariki jamaa, si ndio? Astahili kubarikiwa, Abarikiwe.
Abarikiwe.
Na baraka tuzione. Hata kuwavalisha taji ni moja ya baraka. Mbinguni si tutavalishwa jamani?
Amina.
Kama mbinguni tutavalishwa, hivi ninasema kuna taji zingine ambazo hazikauki. Na itamani hiyo taji nije niipate.
Amina.
Taji isiyofanya nini? Isiyokauka. Kuna nyingine inaitwa taji ng'arayo sana. Naipenda hiyo tena. Lakini kuna nyingine nasema taji ya kujiona fahari. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hizo taji tatu nazitamani, na anamwambia Yesu lazima nivalishe, maana nafanya kazi bila kwa hali zozote. Kwenye maumivu mimi sichokagi, na kwenye raha mimi sichokagi.
Amina.
Natamani nije nivalishwe hizo taji.
Amina.
Kwa hiyo kama na hapa duniani tunazo taji zetu. Kwa hiyo kama zipo, Leo zisikosekane. Amina.
Amen.
Mungu awabariki sana kanisa la Mungu.
Amen.
Nimshukuru Mungu, tusimame juu tumshukuru. Naomba tutamshukuru Mungu mahali mulipo, na ninaenda kusimamia kwanza uzinduzi wa misheni yetu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimaliza kuomba nitatoa tamko la maeneo hapa yao makao makuu ya kanisa la mahali la Kiara.
Amen.
Amen. Ndipo baadaye nianze sasa kushughulika na Kiraba na mke wake. Hatutabariki kabla hatujaipa hadhi eneo hilo. Umeelewa na watumishi?
Amen.
Basi naomba tumshukuru Mungu kwamba Mungu ametusaidia mpaka hapa tulikofika, ni yeye ndiye amefanya kazi. Amina.
Amen.
Na tumwambie Mungu atubarikie na kutuzindulia misheni yetu hii. Hii iwe kanisa la mahali. Amina jamani.
Amen.
Na hapa pawe makao makuu ya kanisa la mahali.
Amen.
Hebu tuombe Mungu sasa.
Baba,
Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye umeyafanya mambo yote haya kwa mikono ya watoto wako hawa.
asante Baba. Thank you, Father.
Bwana wa majeshi, umeanza na watoto hawa muda mrefu.
Oh Lord, I thank you, Lord.
Ulianza kama punje ya haradali na sasa wamekuwa mti mkubwa wa nyuni kuja kukaa juu yake, wa kila mnyama kukaa chini yake, na nyuni wa angani wakakae juu yake.
Wewe ni Mungu wewe unastahili. Thank you, Father, for this.
Asante kwa sababu leo ni muda sasa
Hallelujah.
tunazindua kanisa la mahali hapa. Naomba Bwana nikuone ukibariki kanisa hili, Baba, funika eneo hili ikawe makao makuu, ikawe makao makuu ya kanisa la mahali hapa. Naomba ukatende muujiza, kisha uwezo wako katika jina lako Yesu. Kisha mamlaka yako. Asante kwa Baba, tunayo sababu ya kusema asante. Jinsi ulivyoanza katika hali ya mchanga na hali ya udogo sana, kama punje la haradali, kazi ya eneo hili leo tunakushukuru Mungu, imekuwa kubwa kama mti mkubwa ambao nyuni wa angani huja na kukaa juu yake sasa, kama wanyama wa kila aina huja na kukaa chini yake. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya jinsi ambavyo umetembea na watoto wako mahali hapa, na Mungu umeonekania kwao. Na leo tunakushukuru jimbo lote kwa sababu tuko hapa Baba, tumeona kazi uliyoifanya. Pokea sifa na heshima na utukufu na shukrani Mungu wetu katika hayo tunayosema na watoto wako hapa, ni kwa jina lako Yesu Mwokozi tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Yesu Mwokozi. Kabla mjakaa, msikae hapa, nasoma matamko sasa ya kutamka Na kuidhinisha au kuthibitisha kwamba hapa sasa panakwenda kuwa kanisa la mahali. Meandika The Free Pentecost Church of Tanzania ambalo ni kanisa letu FPCT. Leo tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 tunatoa tamko la uzinduzi wa kanisa la mahali, na kwa vile parishi hii ya Kiara imekidhi taratibu zilizowekwa na FPCT ili kufikia hadhi ya kuwa kanisa la mahali, basi kwa niaba ya halmashauri kuu ya FPCT na kwa ridhaa ya viongozi wa kanisa la FPCT Musoma, mchungaji kiongozi yuko hapa, ambalo ndilo limekuwa mlezi wa parishi hii ya Kiara. Leo mimi Askofu Daudi Balagi wa FPCT jimbo la Mara natamka rasmi kuwa parishi hii ya Kiara sasa ni kanisa la mahali kuanzia leo tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024, litajiongoza na kujieneza chini ya baraza lake halali la wazee. Hii ni kwa mujibu wa katiba na miongozo ya FPCT. Litawajibika hilo kanisa moja kwa moja kwa jimbo la Mara na ofisi kuu ya FPCT katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baada ya kumaliza kutoa tamko la uzinduzi hii, wacha ni saini na kisha nitaendelea na mengine. Amen. Naomba tukae tumshangilie Bwana Yesu. Na mjita mmoja hapa ni mkali. Piga vigelegele vizuri sana. Sasa tunaendelea na mambo yaliyo mbele yetu. Wewe Gabriel Kiraba Matamwe na Bi Joyce Gabriel Kiraba. Kwa hiyo sasa naomba msimame juu. Gabriel, nataka nikupe kiapo na utuambie kwamba unakubali wajibu huu wa kuwa mchungaji kiongozi mbele ya mashahidi hawa na mbele za Mungu, na baadaye tutaendelea na mambo mengine. Karibu uendelee.
Mimi Gabriel Kiraba Matamwe napokea wajibu huu wa kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili la FPCT na ahidi mbele za Mungu na kanisa lake takatifu kufanya kazi hii kwa uaminifu wote kwa Mungu na kwa neno lake. Nitakuwa mwaminifu kwa katiba, miongozo na kanuni mbalimbali za FPCT. Nitafanya kazi hii ya mchungaji kiongozi kwa kuwatendea haki watu wote bila upendeleo wala ubaguzi wala kabila, rangi na jinsia. Nitafanya kazi hii kwa Kwa heshima na utukufu wa Mungu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Naomba njoo usaini hapa, saini hapa jina lako, alafu tasaini haya ambayo umeyatamka.